Wapendwa, kwenye kipindi chetu cha Bible Study kinacholetwa kwenu na dawati hili la Bible Study. Kabla hatujaendelea, nitapenda kumkaribisha kiongozi wa makanisa ya Umoja, Baba Mchungaji Absalom Nasua, atufungulie kipindi chetu kwa sala. Karibu Baba Mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana Brother Jimmy, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Nimefurahi kusikia sauti ya Dada Priska ambaye amefiwa na mama mkwe wake nyumbani Tanzania, na sasa anajua kwa kwenye msiba, lakini kazi ya Mungu ameipa namba moja. Hilo kweli limenibariki sana sana, anajua limebariki moyo wa Mungu pia. Unapokuwa katika msiba, lakini unasema kazi ya Mungu lazima iende mbele. Mungu anasema mheshimu dharau utamwona sio kitu. Kwa Mungu akubariki sana Dada Priska, umenibariki kwa kuona umeingia na kutukaribisha hapo mwanzoni. Mungu akubariki sana. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako siku ya leo nikikushukuru kwa wema na uaminifu. Asante kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukisimamisha watumishi ambao wanasimamia kusudi lako, na siku ya leo umemsimamisha mtumishi wako kijana wetu Pastor John Sembatwa kutoka Tanzania ambaye anakwenda kutuhudumia. Tunaomba ukasimame naye katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen, amen. Asante sana Baba Mchungaji Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala nzuri. Na sasa hivi kabla tujaendelea, nitapenda kumkaribisha Brother Jerry aweze kutoa maelekezo ya policy ya rules and regulation ya kipindi chetu. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Brother Jimmy, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya kuanzia kipindi. Kwa hivi sasa basi, kama kawaida, kipindi chetu kipo katika mute. Tutaanza muda mfupi ujao. Kumbuka kwamba ni kipindi kipya kwa siku ya leo, kipindi cha Bible Study. Mmeweza kupata ile flyer, tunaomba tutumie nafasi hii kukaribisha tena wengine. Title ni kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto. Kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto. Na kama ambavyo umeweza kudokezwa, basi tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor John Sembatwa kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Tunakuomba chukua nafasi hii kuwa shemasi, waforwardie wengine watatu ama ikizidi hata zaidi ya watatu, na popote pale walipo, ukiwakaribisha kuingia katika kipindi hiki. Naam, mtumishi wa Mungu namuona ameweza kuingia katika line, namshukuru Mungu sana katika hilo. Labda tu niseme kwa haraka tu, kama wewe ni muumini mzuri wa makanisa haya ya Umoja, jina la Mwalimu Pastor John Sembatwa umeshalisikia mara nyingi tu. Yuko pale Dar es Salaam, Tanzania, ana ministry sema sasa hivi ni church, aliko pale Sinza Mori, inaitwa Reality of Christ Church, Reality of Christ Church, na yeye ni senior pastor. Nimepata taarifa vile vile nzuri zaidi kutoka katika ministry ile ama katika church ile kwamba wameweza kutanuka. Tuone sasa hivi wako Sinza Mori ambapo ni makao makuu, but vile vile wameweza kuwa na branch nyingine pale Dodoma, makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utaona kwamba anakwenda sambamba na ndoto yetu vile vile ya Umoja kuzidi kutanuka na kuwa na churches katika state tofauti tofauti. Mara ya mwisho ametufundisha, alitutaarifu kwamba ameoa na ana mtoto mmoja wa kiume. And then hapa katikati ikapita COVID, watu wakawa katika lockdown, akanong'oneza kwamba amefanikiwa kurudi na mwingine tena wa kiume. Kwa hivyo ana watoto wawili sasa hivi wa kiume. Tunamshukuru Mungu katika hilo, na bila kupoteza muda zaidi, basi naomba nimkaribishe moja kwa moja katika line yetu mchungaji Pastor John Sembatwa kutoka pale Sinza Mori, Tanzania. Ni sehemu ya kwanza inakuja hii ya kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, na online yako yuko katika mute. Bonyeza alama nyota nambari 6. Actually nimesha kuondoa sasa hivi uko live. Karibu. Karibu sana.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
I'm so happy indeed kuweza kuungana na nyinyi. Kwetu sisi huku sasa hivi ni saa 10:06. Kwa hiyo nimefurahi sana kuweza kuungana na kanisa la Umoja ambao kwangu mimi ni nyumbani kabisa. Naposema ni nyumbani, maana ni mahali ambako baba yetu Askofu Absalom Lasua ameweza kutujenga na kutuweka pamoja. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumshukuru baba yangu wa kiroho Askofu Lasua na mama na viongozi wote wa Umoja na viongozi wa programu hii ya Bible Study ambao wameweza kunipa mwaliko huu wa kuweza kushiriki na nyinyi kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa na somo linalosema kuondoa uharibifu wa majira mapya unaofanyika kupitia ndoto. Kwa hiyo naomba niweze kuanza moja kwa moja kumshukuru Mungu, nianze moja kwa moja darasa letu la leo la takriban dakika 40. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unavyotupa majira na wakati yaweze kuamua na yaweze kusababisha vitu kuzaliwa kutokea kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya heshima hii na wakati huu mkuu ambao umetupa, ili Mungu tuweze kusogea kwenye kiti chako cha rehema, ili Mungu uweze kutufundisha na kutujulisha juu ya neema na juu ya baraka ambazo umeziweka kwenye majira yote ya maisha yetu. Najikabidhi na kujiweka wakfu kwa ajili ya series hii ambayo Mungu tunaamini kwa jambo jipya litazaliwa na litafanyika juu yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Amen.
Sawa. Katika somo letu hili kuna vitu muhimu vya kuviangalia. Kuna neno uharibifu ambalo kwa lugha nyingine tunasema madhara, madhara, the outcome. Lakini pia kuna kitu ambacho nitakizungumza sana cha majira mapya. Majira mapya, a new season, lakini kuna key subject hapa ambao ni ndoto, ambao ni ndoto, ambao ni ndoto. So normally katika vitu hivi vitatu, kile ambacho tutaanza nacho zaidi kukigusa ni majira, ni majira mapya. Sasa ndoto ni taarifa. Ndoto ni taarifa, ndoto ni taarifa ambayo hubeba maelekezo, ambayo hubeba uhalisia. Na hii taarifa ambayo inaletwa kwa njia ya ndoto ambayo hubeba maelekezo. Sasa tunaposema kwamba taarifa ambayo hubeba maelekezo, maana yake ndani ya haya maelekezo, maelekezo haya yanaweza yakawa mfumo wa simboliki, au yanaweza yakawa ni maelekezo ambayo yamebeba ishara ambazo zinaelezwa kwa lugha ya picha zikiwa na sauti au pasipo sauti. Ndio maana sometimes kwenye ndoto unaweza ukakutana na, unaota ndoto ndani yake kuna conversation, unaota ndoto ambayo haina conversation ndani, haina majadiliano ndani. Unaota ndoto ambayo different symbols zinatumika, lakini zote hizi hubeba a certain information, taarifa, na si kila taarifa inaweza ikawa na maelekezo. Remind you, ndoto ambazo tunazizungumza hapa ni ndoto ambazo zinakuwa zimebeba destiny ya mtu, hatima ya mtu, hatima ya mtu, hatima ya mtu. Ndoto yoyote ambayo imebeba hatima ya mtu ni lazima ndani yake iwe na maelekezo, personal instruction, personal instruction. Ndoto yoyote lazima iwe imebeba maelekezo. Sasa it is not necessary for the dream to have instruction, lakini ni lazima ibebe kiashiria kwa ajili ya mtu katika majira yake mapya. Na hakuna kitu ambacho it is very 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 sensitive kama ndoto kwenye maisha ya mtu. That's why Mungu hutumia ndoto kupitisha taarifa, and that's why adui hutafuta mlango wa ndoto kupitisha uharibifu juu ya taarifa. Don't forget this. Mungu hutumia mlango wa ndoto kupitisha taarifa. Adui na yeye hutafuta nafasi katika mlango wa ndoto ili aweze kudivert taarifa ambayo Mungu anakuwa ameikusudia kupitisha ndoto. Sasa Mungu anapoachilia ndoto, let us say anaachilia ndoto kwa Bwana Jerry ya kwamba Jerry, 2021 ni lazima nitakubadilishia cycle yako kwenye cash flow. Sasa Mungu anaporelease ndoto ya namna hii, maana yake haya ni maelekezo kwa Jerry kwamba 2021 Mungu atambadilishia cycle yake kwenye cash flow. Kwa hiyo Jerry anapo dream hii ndoto, maana yake hii cash flow ni symbolic ya baraka kwa Jerry. Sasa kwa nini kuna mwaka kwamba katika mwaka huu nitafanya hivi? Maana yake spiritual, huu mwaka una represent the season. Sasa adui atakachoweza kufanya katika hili ni atahakikisha ana divert hii ndoto, atahakikisha ana divert hii ndoto. Ataifanyaje diversion hii ndoto? Ni pale unakuta ya kwamba within a night umeota ndoto saba, alafu mpaka unakuja kushtuka, na utakuta most of the time ukijifanyia personal observation unajikuta ya kwamba most of the time ni kuna specific time ambao waga unastuka ukimaliza kuota ndoto. Utakuta kwamba kuna specific time na everybody, kila mtu ana specific time. Na leo nitatumia tu mfano mmoja wa muda. Ni muda upi ambao mara nyingi mtu atadream, atastuka? Unakuta ya kwamba muda ambao unastuka na unapata short call. Unakuta muda ambao unastuka ukijaribu kurecall the little dream uliyoota hauikumbuki. Kwa anachokifanya adui hawezi akaondoa straight the dream. Yeye atakachokifanya atadivert, atairusha ile ndoto uliyoota, alafu atapanda another dream, na hiyo dream ambayo ataipanda inakuwa inakuondoa wewe kwenye focus ya ile taarifa ambayo Mungu ameipitisha. Kakangu Jerry, naomba unisomee kitabu cha Ayubu 28. Kaka Jerry,
Samahani, nilikuwa nimebanwa kwenye mute hapa. Amen. Umesema?
naomba unisomee 28 kipengele A.
Okay. Haraka. Simu yangu ilikuwa imenibana.
Zaburi 28 kipengele A.
Ayubu,
Yes, Ayubu.
wewe nisome. Ataruka mfano wa ndoto asionekane.
Amen. Ataruka mfano wa ndoto asionekane. Maana yake ndoto, Mungu anaweza akaachilia ndoto. Mungu anaweza akaachilia ndoto, lakini adui katika lango hilo la ndoto anaweza akatumia ndoto kuirusha ndoto ya mtu isionekane. Ndio maana kuna watu wanasemaga mimi sioti kabisa, lakini kuna namna deep down anakuwa ameota, ila adui anakuwa ana divert hiyo ndoto. Kwa namna anakuwa anaota, lakini adui anakuwa anairusha hiyo ndoto. Ndoto ndio njia ambayo inatumika sana kurelease information katika ulimwengu wa kiroho, na ni njia ambayo Mungu anaiangalia kupitisha information, lakini ni njia ambayo adui anaiangalia kupanda uharibifu. Sasa why dream? Sasa tunaota ili tupate the way forward, tupate taarifa, tupate maelekezo, lakini hizi ndoto Hizi ndoto Mungu hutumia interest ya wakati. Kwa hiyo wakati katika ndoto hutumika kupitisha ndoto. Sisi huku Tanzania kuna magari ambayo most of the time tunasema ni magari ya vijana. Sasa haya magari waga watu wengi ambao wanaendesha wanapasua ile exhaust ya kutoa moshi, kwa hiyo inakuwa inalia bobo bobo, inakuwa na kelele fulani, yaani yana certain noise barabarani. Sasa leo ukimkuta mzee mwenye miaka 50 anapambana hiyo gari, utamuona huyu mzee amechelewa sana kwenye maisha, kwa sababu haya ni magari ambayo yanafaa watu wenye miaka 20, 30. Amechelewa sana basi pale anapokuwa amechelewa sana pale anapokuwa amefunga majira labda na miaka 45, lakini hapo amechelewa sana. Sio gari mbaya, ila akiwa na miaka 50 aendeshe Subaru yenye kelele barabarani, unajua huyo amechelewa. Maana yake ni nini? Maisha ya mwanadamu yamefungwa na majira, yamefungwa na majira. Ndio maana kwenye kila time ambayo Mungu anakupa kwenye maisha, you have to enjoy according to that time. So maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya season. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo Mungu waga anaziachilia na waga anaziachilia ndani ya majira fulani, kwa sababu Mungu kusudia kumwinua mtu, kumtegemeza mtu, kumbariki mtu ndani ya majira fulani. Ni sawa ukiwa una miaka 70 unasema nimenunua gorofa. Unanunua gorofa na miaka 70, hauwezi kuenjoy gorofa sawa na mtu akiwa na miaka 30 au 40 au 50. Kwa sababu umri huo bado ana nguvu ya kupandisha ngazi huku anakimbia, akashuka huku anakimbia. Miaka 70 tayari you need a certain assistance to work, kutembea. Sasa kuna kitu ambacho it is very sensitive kwenye ndoto, na hiki kitu spiritually kina represent majira, na ni muda ambao Mungu huachilia ndoto kwenye haya majira, na ni muda ambao Mungu anapoachilia ndoto waga anaachilia wake up call ndani ya mtu aweze kuamka au aweze kuwa active, ili aweze kuomba juu ya kile ambacho Mungu amekireveal, Mungu amekionyesha kupitia ndoto. Na hii kitu tunakiita mapambazuko. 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 Mapambazuko ni muda ambao unatumika kudeclare juu ya majira mapya. And what I can say simple, I will summarize, mapambazuko yanabeba nguvu ya msimu mpya katika safari ya mtu. Sasa naposema mapambazuko, maana yake inamaanisha spiritually Mungu kuna vitu ambavyo waga ni vya msimu, Na hivi vitu ambavyo waga ni vya msimu, Mungu huhakikisha katika lango la majira anapitisha neno au taarifa kupitia ndoto. Na kwa nini Mungu hupenda kupitisha taarifa kwenye majira ya maisha ya mtu mapya kupitia ndoto? Ni ili maelekezo yaweze kukaa ndani ya nafsi ya mtu na ndani ya akili ya mtu. Kumbuka, nafsi ya mtu ndiyo waga ina install taarifa. Nafsi ya mtu ndio ambao waga ina install taarifa. Taarifa yoyote kwenye ulimwengu wa roho waga inafika kwanza kwenye nafsi, alafu inaenda kwenye akili. Ndio maana Mungu akipitisha taarifa kwa njia ya ndoto, moja kwa moja taarifa huenda kwenye nafsi. Ikishakaa kwenye nafsi inaenda kwenye akili. So kinachofanyika hapa ni akili inakuwa inawasiliana na nafsi, ni nafsi inakuwa inawasiliana na akili, kwa sababu ndani ya nafsi kuna hisia, ndani ya nafsi kuna dhamira, ndani ya nafsi kuna utayari. Sasa ninaomba nisomewe Ayubu 38 mstari wa 12. Ayubu 38 mstari wa 12.
Ayubu 38 mstari wa 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake? Au waweza kuongoza dubu na watoto wake?
No, ni Ayubu 38 mstari wa 12.
12.
12. Ayubu 38:12.
Ndio.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Amen.
Tena.
Narudia tena. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Tena.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Yes. Okay.
Umeyajulisha
Yeah.
mapambazuko mahali pake?
Okay. Nimesema mapambazuko ni influence ambayo inatumika kudefine majira mapya ya mtu, na huu ndo muda ambao ndoto nyingi hupitishwa, ndoto nyingi hupitishwa, na huu ndo muda ambao Mungu hupitisha, na adui na yeye hupambana, sio kung'oa taarifa ya Mungu, sababu adui hana uwezo wa kung'oa taarifa ya Mungu, ila Mungu ana uwezo wa kung'oa taarifa ambayo adui anakuwa ameipanda ndani ya mtu. Adui yeye ana ability ya kufanya diversion ya taarifa. Ndio maana pale mwanzo tulisema adui hurukisha the dream, hufanya ndoto kuruka. Sasa katika muda wa mapambazuko, Biblia inasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Ukiangalia neno umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza, maana yake anazungumza katika lugha ya kuamrisha. Kuamrisha. Hii ni lugha ya command. Hii ni lugha ya command. Hii ni lugha ya kutoa amri, kwamba amri inatoka ya kwamba je, umeamuru asubuhi yako? Maana yake kuna supernatural ability ambayo Mungu anaiweka katika asubuhi. Sasa tunapozungumza asubuhi, neno asubuhi inatumika kuwa ni lugha ya picha, lakini ukiangalia hapa anasema siku zako zilipoanza. Sasa ukiangalia neno siku zako zilipoanza, maana yake majira yako mapya, majira yako mapya. Ukijikagua vizuri utagundua kwenye kila mwaka au kwenye kila a certain period waga Mungu huachilia jambo, na Mungu huachilia hilo jambo kwako kupitia interest, kupitia geti hili ambalo tunaliita mapambazuko. Kwa anaposema je, umeiamuru, maana yake je, umecommand majira yako mapya? Na anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Maana yake je, ile taarifa umeifikisha mahali pake? Sasa get me well, get me well, get me well, get me well, get me well katika jina la Yesu. Get me well. Nielewe vizuri. Anaposema umeyajulisha mapambazuko mahali pake, maana yake kuna taarifa. Sasa hii taarifa ndio hii inakuja wakati wa mapambazuko. Sasa hii taarifa kwa nini ije wakati wa mapambazuko? Kwa sababu kiroho mapambazuko ndipo kuna mwangaza wa siku. Mwangaza wa siku uko hapa kwenye mapambazuko hapa. Mwangaza wa siku uko hapa kwenye mapambazuko. Narudia tena hii Ayubu 38:12. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Nimesema majira yote mapya hubeba taarifa juu ya muhusika. Ndio maana kuna watu anapokuwa anakaribia majira yake mapya, utashangaa utashangaa kesho au the coming week ni majira yako mapya financially, lakini utashangaa usiku unaota ndoto aidha huko shule ya msingi. Sasa imagine huko Marekani shule ya msingi umesoma Bukoba, imagine huko Marekani shule ya msingi umesoma Old Moshi na una miaka 30 au 40, any age you are, halafu unashangaa katika majira haya ya mapambazuko. Remind you, nimekwambia mapambazuko ni mwangaza wa siku. Unashangaa unaota uko chuo, unaota umevaa uniform, Maana yake ile kuota umevaa uniform, maana yake ni taarifa inaenda. Ile kuota huko chuo ni taarifa inaenda ya kwamba huyu mtu hatavuka kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo wakati huo tayari unatakiwa uingie kwenye new season yako. Sasa utaingiaje kwenye majira yako mapya? Utaingiaje katika siku yako mpya inayotakiwa kuanza ya majira mapya, wakati taarifa iliyopelekwa kwenye mwangaza wako wa siku, mwangaza wa majira mapya, mahali pako unapotakiwa uende uingie kwenye majira mapya, tayari taarifa imeenda, unaonekanika umevaa uniform za shule ya msingi. Sasa usiposhughulika na hilo, ukaelewa ya kwamba wewe uko level ya kutokuvaa uniform ya shule ya msingi, lakini unaota umevaa uniform za shule ya msingi. Usipoelewa ya kwamba unatakiwa ushughulike na hilo pando la adui aliloliweka la kuzuia majira yako mapya kwenye karia, majira yako mapya kwenye fedha. Ndio maana unaota rabo shoko rarea, ndio maana unaota umevaa uniform. Usipoelewa ya kwamba hiyo ni taarifa ya delaying spirit, delaying spirit, delaying spirit. Usipoelewa hiyo ni taarifa na ukasema ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto tu, ni ndoto tu, utajikuta unaenda kwenye interview hauitwi tena. Utashangaa kuna promotion ulistahili kupata hauipati tena. Nilikuwa na deal na case moja. Sasa mara nyingi Jumatatu na kuaga na Monday night prayer, kwa hiyo nafanyaga maombi sana ya watu online. Huyu mtu yuko, nafikiri yuko Italy or yeah, yes, Italy, kama sio Italy, Ufaransa. Kila inapofika saa ya apate kazi ya nzuri ambayo atapata na working permit, anaota yuko kijijini kwao, na anaota bibi yake anampokonya karatasi. Kwa hiyo anaota yuko kijijini kwao, na ni mtu anachingwea huko kusini mwa Tanzania, huko Mtwara, si mbele huko, I think, kumbuke vizuri Nachingwea iko wapi. Anaota bibi wa kijijini kwao, alafu na ndoto zote zinatokeaga majira haya ya mapambazuko. Anaota bibi wa kijijini kwao anampokonya karatasi. Akienda kwenye hiyo kazi, kuna siku akaenda kwenye interview akasahau hata mwaka aliozaliwa. Imagine. Kwa hiyo hakupitishwa. Kwa hiyo wakati naomba kwa njia ya hiyo online, nguvu za Mungu ziliposhuka huko, alitapika sana na alifunguliwa. Ashukuriwe Yesu, leo anaendelea vizuri kwani. Lakini huyu majira yake mapya financially yalikuwa yamedhibitiwa katika ndoto, lakini haya majira yalikuwa yamedhibitiwa katika interest ya kitu kinachoitwa mapambazuko. All the time mapambazuko ni mwangaza wa mtu katika majira yake mapya. That's why the Biblia iko wazi. Babangu Absalomu anasema Biblia waga haidanganyi mpendwa.
Biblia waga haidanganyi. Biblia inasema, principle ya Biblia ni hii, kanuni yake ni hii. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Maana yake usitegemee kuwa na asubuhi njema. Maana yake usitegemee kuwa na majira mapya yenye heri na baraka kama katika mwangaza wa hayo majira kuna eneo halijajulishwa. Okay. Yesu Kristo, amalizia na hii. Yesu Kristo kabla hajaenda msalabani alimwambia Petro, utanikana. Hebu naomba nisomewe Mathayo 26:74. Nimalizie na hii verse kwa leo. Mathayo 26:74.
Mathayo 26:74.
Mathayo 26:74.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo. Amen.
Okay. Yesu Kristo alimwambia wanafunzi wake, utanikana. Utanikana. Kwa Yesu kumwambia wanafunzi wake utanikana, it was a certain what I can say ni kwamba ilikuwa it was a certain hard language. Yaani ilikuwa lugha ngumu sana kwa wanafunzi wake. Sasa Yesu anaambia wanafunzi wake utanikana. Maana yake Yesu anamwambia kwa lugha nyingine, anamwambia nimekwisha yaamuru majira yangu mapya, na hili niingie kwenye majira mapya ni lazima wewe utanikana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Wakati jogoo anawika, kwa mwanafunzi wa Yesu ilikuwa ni saini, ni ishara ya taarifa ya kwamba umenikana. Na kwa watesi wa Yesu kwao walisikia jogoo akiwika. Kwa mwanafunzi ilikuwa ni ishara ya kumkana Yesu, lakini kwa Yesu jogoo kuwika ilikuwa ni ishara ya ushindi juu ya majira yake mapya anayoyaendea. Amen. Karibu kaka Jerry, kwa leo tunaishia hapa.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu mchungaji John Sembatwa akitufundisha live kutoka pale Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, sehemu ya kwanza ya kipindi hiki kizuri sana na kilichokuja kwa wakati cha kuondoa uharibifu wa majira mapya uliofanyika kupitia ndoto. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi kwa siku ya leo, na hata jinsi ambavyo alikuwa akifundisha kwa umakini mzuri kabisa. Ninajua kabisa kwamba ameweza kutuweka vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya vipindi hivi viwili ya somo hili. Lakini pamoja na kwamba ni sehemu ya kwanza, tukiwa tuna ahadi na Mungu kuwa na sehemu ya pili wiki ijayo, bado tutapata nafasi ya kuuliza maswali katika yale ambayo tumeweza kujifunza ama tumeweza kuyasikia kwa siku ya leo. Kumbuka basi line yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na then utapata nafasi ya kuuliza swali ama kuchangia kwa dakika 3. Mwalimu naye atapata dakika 3 kujibu swali lako. Kwa muda tuingie moja kwa moja. Karibu. Na kutambua line pale Columbus, Ohio. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo na jina lako. Karibu.
Jina langu Mama Margaret Lukindo. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno ambalo ametufundisha. Kwa kweli tumefunguka. Na tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tunaamini kwamba atakavyoendelea tutaendelea kuona mkono wa Mungu. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa hilo, mama Margaret Kindo kutoka pale. Tuendelee.
Mimi niko Atlanta, ila nilihama na namba hii, nilikuwa Ohio. Kwa hiyo niko Atlanta.
Aha. Asante katika hilo, na sisi tutarekebisha zetu.
Yeah.
Kwa hivyo ni mama Margaret kwa sasa yupo Atlanta, Georgia. Asante sana.
Yeah. Asante sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza ni ulipo.
Amen. Naitwa Consolata na naongea kutoka Omaha, Nebraska. Swali langu ni kwamba kama nina ndugu au jamaa ambaye huwa haoti, naweza nikamwombea huo mlango ufunguke ili naye apate kuota, kwa sababu tunajua anaota lakini yeye hajui. Amen.
Amen. Nzuri kabisa. Nafasi iko vizuri. Karibu mtumishi swala la Consolata.
Okay, sasa kumwombea mtu inategemea na nafasi yako wewe. Je, una nafasi ya ukuhani juu katika familia? Yani how responsible you are spiritual na huyo mtu, the spiritual network ambao unayo na huyo mtu, kwa sababu ni kazi ya Mungu kureveal ndoto, na mtu anapokuwa haoti, maana yake kuna mlango ambao ulikuwa wazi, adui akautumia huo mlango kudivert hiyo ndoto. Ndio maana mfalme alipoota ndoto akaisahau, alipowaita wakina Daniel na kina Meshach, huku akiwa haikumbuki hiyo ndoto. Unaona wakina Daniel kupitia nafasi yao waliokuwa nayo Mungu aliowapa, wakaomba rehema kwa Mungu na Mungu akaireveal hiyo ndoto. Kwa hiyo inawezekana.
Amen.
Amen. Asante sana katika jibu zuri hilo. Karibu tuendelee, bado tuna muda kidogo kama dakika kama 10. Angalia simu yako, utabonyeza alama nyota nambari 6. Na kabla tuendelee hapo kwa ile amen kutoka kwa dadangu Konso, nimeassume kwamba tuko pamoja ama una swali la nyongeza katika hilo.
Amen. Na swali la nyongeza, lakini labda niwachie kwanza wengine, kila mtu apate nafasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen. Karibu, jina la kwanza, ongeza sauti kidogo.
Okay, Emiliana Kuyangana kutoka Houston, Texas. Nasikika?
Naam. Unasikika vizuri kabisa dadangu Emiliana, endelea.
Asante. Swali kwa Pastor John, nimemsikia ameongelea kuhusu swala la kuota labda iko shule primary, sekondari, wakati wewe tayari uko huku na uko kwenye level fulani, lakini bado unaota ukiwa shule za msingi au primary ama sekondari, hiyo ni kama delaying spirit. Je, inafanana na kama ukiota pia kwenye mitihani, unafanya mitihani na unashindwa kuelewa somo, unalijua kabisa kwamba mimi najua math, lakini unashangaa unafanya na unashindwa kufaulu au unashindwa kumaliza ule mtihani, wenzako wote wanaondoka. Ina relate sawa na hiyo issue ya delaying spirit kama hivyo, ama inakuwa ni tofauti kidogo? Amen.
Swali zuri kabisa. Karibu mwalimu. Mtumishi, kama unazungumza husikiki, ili ujirudishe katika sasa uko hewani.
Yes. Okay, sasa yes.
Karibu.
Okay. Unaota ume sit for the exam. Maana yake hapa kuna kitu ambacho you have to cross line.
Kuna kitu ambacho lazima uvuke. Sasa unapoota huko kwenye mtihani, maana yake ni unaonyeshwa ya kwamba una limitation. Kuna mahali ambako unatakiwa uvuke, lakini umekwamia hapo, kwa sababu mtihani ni kipimo. Kwa maana yake kuna kipimo kiko hapa, unakwamia hapa. Sana kukwama ni saini ya vitu kutokutokea ndani ya wakati. Amen.
Amen. Sana sana katika jibu zuri hilo. Nirudi kwa muuliza swali ya Biliana kutoka pale Houston. Tuko pamoja.
Yeah, tuko pamoja sana. Asante, asante kwa jibu, asante.
Asante sana. Maryland, Angelina, nilikuwa na line yako katika line. Karibu. Alama ya nyota nambari 6 mara moja tu. Okay, naona labda anaifikiria upya swali lake. Mtu mwingine, karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6.
Halo.
Amen. Sasa nakuona mama, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo zuri la kuhusu ndoto. Mimi swali langu ni kwamba ni kweli tunaota ndoto, lakini mara nyingi sio wengi tunajua maana ya hiyo ndoto. Pengine unaweza ukaota ukaichukulia simple simple kwa sababu sielewi ni tafsiri vipi. Then ninapokosa jinsi ya kuelewa ina maana gani, ni hatua gani nifanye ili niweze kuelewa hii ndoto ni nzuri au ina madhara maybe baadaye, au nifanyeje?
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
By the way, hakunaga interpretation straight ya ndoto, ila kuna mwongozo ambao upo ambao tukipata nafasi wiki ijayo ninaweza nikatoa tu dondoo ambazo ni guidance nzuri sana kwenye kupata tafsiri ya ndoto. Amen.
Amen.
Nafikiri tumeweka agano hapa, tutaweka kiporo kidogo swali la mamangu Mama Mushi, and then tutaona jinsi ya kuweza kulishambulia ya pili.
Amen. Amen.
Asante sana. Na tuendelee. Mtu mwingine yote hapo, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo swali lako na dakika 3, na kama kawaida basi baada ya kuzungumza kumbuka tena kubonyeza alama ya nyota nambari 6 itaturudisha katika ule utulivu tuliozoea. Karibu tuendelee, tuna dakika kama 5 hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena dada Konso.
Asante. Mimi nina swali lingine kuhusu ukiota ndoto alafu ukapatambua mahali. Jumatatu asubuhi niliota niko na mchungaji Absalom ananipa kazi ya kupanga watu, lakini wakati mimi nawapanga watu nikasema, yani siamini mchungaji Absalom ametuleta Mwanza, alafu nikaamka. Kwa hiyo swali langu likawa, yani nikashindwa kutambua kwa nini Mwanza. Sisi tayari tuko Marekani, kwa nini Mwanza? Kama tunarudi Tanzania, kwa nini tusiwe Dar? Kwa nini Mwanza? Mamangu ndio ni mtu wa Mwanza Ukerewe, lakini Absalom anatoka Moshi, yani kwa hiyo ile ya kwamba tuko Mwanza ilinipa tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Sawa.
Nitaka kuuliza kama nilikuwa nimevaa uniform za shule. Tuendelee.
Mama, endelea kuombea familia upande wa mama wako kwa habari ya wokovu.
Amen.
Hello? Endelea kuombea.
Amen.
Baba hapo ametumika kuwa symbolic. Baba ni kiongozi wetu wa kiroho. Kwa Mungu ametumia, yamkini angetumia sura ya Jerry ungejiuliza maswali mengi sana. Kwa Mungu ametumia sura ya kiongozi wa kiroho ambaye unamwamini, na ambaye unayashika mafundisho yake. Kwa hiyo ametumia hiyo sura kuweza kuwasilisha taarifa ya kwamba ombea ndugu zako upande huo wa Mwanza. Kuna msimu mpya kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zako, lakini Kristo Yesu anahitajika kwao. Sasa mfano, Baba Salumu anapenda sana kufundisha kwa habari ya upendo. Sawa mamangu, eh?
Yes,
Hello? Anapenda kufundisha kwa habari ya upendo. Kwa moja kwa moja una interpret na kuelewa Mungu amemtumia baba as a symbolic, sawa, ya kwamba I have to pray kwa ajili ya majira mapya kwenye familia. Lakini baba waga mara nyingi anafundisha kwa habari ya upendo, mshikamano, umoja, umoja, upendo, mshikamano. Kwa unajua kwamba kwenye familia yetu yamkini leo tuna mshikamano, lakini kwenye haya majira mapya pasipo mshikamano hatutaongea lugha moja. Kwa unaomba, si umeelewa hapo?
ndiyo.
Yeah.
Jibu zuri kabisa, swali zuri vile vile. Nimefurahi maswali leo yametawanyika sehemu mbalimbali na yote yameweza kubaki katika somo la leo, katika swala la ndoto. Hebu nione kama tunaweza kupata nafasi ya kupata swali lingine moja kabla tujafunga kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6. Karibu. Nitatoa sekunde nyingine kama 30 hivi. Alama ya nyota nambari 6 kama swali, karibu. Amen. Nafikiri kwa ukimya huo basi inaashiria kwamba watu ni vitu vitatu. Somo la leo limeweza kueleweka vizuri kabisa. Cha pili, watu wako tayari katika ile sehemu ya pili ambayo itakuja wiki ijayo. Na la tatu, kipindi hiki kina kawaida ya kucheza na muda vizuri. Kwa hivyo watu wengi wameangalia saa zao wakasema kwamba tunaona kabisa muda umefika, basi tuweke usikivu na utulivu tukijiandaa kwa wiki ijayo. Basi kwa agano hili basi nami nachukua nafasi hii niweke nukta kwa siku ya leo. Nimshukuru tena mtumishi wa Mungu Pastor John Sembatwa alfajiri na mapema kabisa kuweza kufundisha vizuri katika somo hili kwa utulivu na umahiri wa hali ya juu. Tuna imani kabisa sehemu ya pili wiki ijayo tutakuwa vizuri zaidi. Na nichukue nafasi hii basi niwashukuru wengi wote ambao tulipata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia, tukiongozwa na dada yangu Margaret kutoka pale Atlanta, Georgia, dada Consolata Mshengoma kutoka pale Omaha, Nebraska, Mama Emiliana kutoka pale Houston, na swali la mwisho nafikiri itakuwa Mama kutoka pale Maryland. Kabla tutawanyika, naomba nimkaribishe kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo, kabla katika nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zake na kutufungia kwa sala ya jioni. Na kabla sija kuingiza moja kwa moja Pastor hapo wakati unajiondoa katika mute, kwa wale ambao mliingia kwa kuchelewa na ambao mmeweza kuingia kwa kuwahi, kuna tangazo moja ambalo alikuwa amelizungumza Pastor Absalom Nasua, kwa ambao hamkuweza kulisikia vizuri, ni kwamba tumepata taarifa ya msiba iliyomhusu moja kwa moja mratibu kiongozi wa kipindi hiki cha Umoja Church Bible Study, dada Priska Mshana, mama yake, mama mkwe niseme, mama yake ambaye ni mama mkwe, mama mzazi wa mumewe, kaka Jerry Mshana, mama yetu ametwaliwa na Bwana, anaitwa Agnes Mshana na Bwana nyumbani Tanzania. Ilikuwa ni saa 11 asubuhi kwa siku ya leo kwa saa za kule Dar es Salaam, Tanzania. Mipango imeshaanza tayari, mipango ya mazishi imeanza kule nyumbani Tanzania na huku nyumbani kwa dada Priska na brother Jerry pale Dallas, Texas. Dada Priska ipo katika line, sijui kama katika nafasi nzuri ya kuzungumza, kama ana cha kuongeza katika hilo. Najua kidogo alikuwa katika wakati mzito, nafikiri nitampa nafasi ya kuweza kuzungumza katika hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Kwa kweli Sisi tunamshukuru Mungu. Ndiyo mama ametutoka, lakini ametufundisha mengi, ameishi muda mrefu, alikuwa anakaribia miaka 86. Aliugua muda mrefu huko nyuma, mwaka 2017 tukamsafirisha kwenda India, lakini Mungu akatusaidia akaweza kumfanya tukaishi naye kwa miaka 5 zaidi mpaka alivyotutoka usiku wa leo. Huku ilikuwa kama mida ya saa 9 tulivyoletewa taarifa. Lakini kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunaomba tumtusaidie kutuombea ili tuweze kusafiri salama. Tunategemea mimi na Jerry kuondoka hapa Jumamosi ili kuweza kuwahi mazishi Tanzania ambayo yatafanyika Alhamisi. Amen.
Amen, amen.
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 Sasa niseme kwa niaba ya dawati zima na kwa niaba ya wanaumoja wote na wote ambao tuko katika kipindi hiki cha Bible Study kwa jioni ya leo, tunaendelea kupeni pole na kuombea dadangu Prisca pamoja na Jerry katika msiba huu mzito. Mungu aendelee kuwapa nguvu, awape uzito na uelewa kilichotokea, na vile vile awe pamoja nanyi popote mnapokwenda safari kuwezesha nyumbani hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na baada ya hapo karibisha sasa mchungaji Absalom.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Pastor John Sembatwa kwa hatua ya kwanza ya fundisho ambalo kwa kweli limebariki watu wengi, na ninaamini kipindi kinachokuja mahudhurio yatakuwa makubwa na tutakuwa na nafasi nzuri ya kujifunza kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor John Sembatwa.
Amen baba.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study pamoja na msiba ambao umeweza kumkuta kiongozi wetu, lakini bado umeweza kuhakikisha dawati zima la Bible Study halitetereki, linafanya kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Pole sana Dada Prisca, na pole sana watendakazi wote wa dawati la Bible Study kwa msiba wa mzazi wa mtumishi mwenzenu.
Amina, asante mchungaji.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Masua, kwa nasaha zako na kuweza kutualisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Na kwa mara nyingine tena basi dawati linamshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji John Sembatwa kuweza pamoja nasi sehemu ya kwanza kipindi hiki. Tunaamini kabisa kwamba Mungu atafanikisha agano letu la kuwa naye tena wiki ijayo katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Na tunachukua nafasi hii basi kuwashukuru wote ambao tumeweza kulogin kwa siku ya leo na kuwa pamoja katika kipindi hiki. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kanisani na makanisa moja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa sababu pale Texas, na kipindi hiki kitarudi tena hewani wiki ijayo muda na wakati kama huu katika nafasi hii ya Bible Study. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo ambaye wameweza kuniokoa kwa siku ya leo wakati simu yangu inasumbua kuweza kusoma ile mistari mingine ya Biblia, Brother Jimmy Msemo kutoka pale Kentucky. Naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.